Mkutano ulipata mwitikio mkubwa sana, na kwa sababu hiyo ninawashukuru sana sana na nakushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kuwa na jambo hili. Mheshimiwa Spika, na nataka nieleze hapa sababu mbili tu zilizofanya mkutano huu kuja Tanzania. Sababu ya kwanza, waheshimiwa wabunge, ni kuimarika kwa diplomasia yetu na mataifa mengine duniani. Na diplomasia hiyo haijaimarishwa na mtu mwingine, imeimarishwa na yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu ya pili ni kasi kubwa ya upelekaji wa umeme kwa wananchi hasa vijijini. Benki ya Dunia walivyofanya tathmini mwaka wa jana, Tanzania iliongoza, na matokeo yake wakasema mahali pekee tunakoweza kupeleka mpango huu basi iwe Tanzania. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuungana na waheshimiwa wabunge wote kumshukuru sana na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa msukumo mkubwa aliyoutoa kwenye sekta ya nishati, lakini mbili, kwa mahusiano yake yeye mwenyewe binafsi aliyoyajenga na jumuiya ya kimataifa na watu wengine wote ambao wana matashi mema kwa ajili ya bara la Afrika. Mpango huu tumewekewa viashiria vitano. Kiashiria cha kwanza ni upatikanaji wa umeme, yani energy access. Kwa sasa hali tulionayo,